Pili, kuna maoni ya Watanzania kwa upande wa Zanzibar, asilimia zaidi ya 60 wametaka serikali ya mkataba. Sawa? Sawa? Kwa upande wa bara, asilimia kubwa kwa takwimu zao wametaka serikali tatu. Sawa? Nataka mtofautishe baada ya maamuzi ya wananchi na mapendekezo. Maamuzi ya wananchi yanatoka kwenye kura ya maoni. Zanzibar tumepitisha sheria hapa inayosema kwamba chama chochote kinachoshinda lazima kishirikiane na chama kinachoshindwa. Sawa? Wananchi wakapiga kura, ndio maana katiba ikaandikwa hivyo. Yale ni maamuzi ya wananchi, sio maoni. Maoni ni sawasawa na mswada wa serikali unaokuja bungeni, ambapo bunge ndilo linalotunga sheria, lina mamlaka ya kufuta mapendekezo yote ya serikali na kuandika mswada ule upya. Mnanielewa? Maoni ya Jaji Warioba yalikuwa ni mapendekezo, ni maoni, sio maamuzi. Yalipokuja kwenye bunge la katiba, bunge la katiba lilikuwa na haki ya kupitia na kufikia hatua mpaka apatikane maamuzi, na maamuzi yatapatikana kwa kura ya maoni. Na ndio mara ya kwanza Jamhuri ya Muungano wakapitisha sheria kwamba mambo makubwa yote yatakayoamuliwa lazima yapate kura ya maoni. Leo Zanzibar ikitaka kubadilisha maamuzi, ikasema haitaki tena mfumo huu, lazima warudi kwa wananchi na sio baraza la wawakilishi. Maana maamuzi ya wananchi ndio mwisho kwa mujibu wa katiba. Mnanielewa? Sasa wako watu wanafikiria mapendekezo ya Warioba ndio final. Final ni ile kura ya maoni kama tulivyopiga Zanzibar. Hiyo ilikuwa somo la kwanza. Somo la pili, Zanzibar wametaka serikali ya mkataba, bara wametaka serikali tatu, Warioba wanasema Watanzania wote wanataka serikali tatu. Kasema nani? Kasema nani? Zanzibar wanataka serikali ya mkataba, hawakusema serikali tatu. Hawakusema serikali tatu ya mkataba. Wakabadilisha wakasema watu wanataka serikali tatu. Sisi tukawaambia fine. Fine. Wamekuja kwenye bunge, tunajadili, watu wanatoka. Hawataki kujadili uwepo wa serikali tatu. Wanakuja kibanda maiti, wanakuja Kibirizi, oh tumetoka kwa sababu ni wasaliti, oh hivi hivi. Unaandikaje katiba kibanda maiti? Katiba inaandikwaje Kibirizi, ndugu yangu? Katiba inaandikwa kwenye chombo cha kutunga sheria, ni bunge au baraza la wawakilishi, baada ya kupata idhini ya wananchi. Mnanielewa? Wengine tukabaki, wakasema wasaliti. Lakini tulibaki kwa nini? Tulikuta mapendekezo ya Warioba yanasema Wazanzibari wanataka mambo haya yasiwe ya muungano. La kwanza, wakataka gesi na mafuta yasiwe ya muungano. Wakataka nini? Zanzibar iweze kujiunga na jumuiya mbalimbali bila idhini ya muungano. Wakataka Zanzibar iweze kukopa bila idhini ya muungano. Wakataka Zanzibar mgawano wa nafasi za kazi watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakataka mambo yote ya kero za muungano badala ya kushughulikiwa kisiasa sasa yashughulikiwe kikatiba. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 5. Watu wametoka, tukafanya yafuatayo: tukaondoa mafuta kuwa ni ya muungano na Zanzibar wawe na haki ya kuchimba wenyewe na gesi wachimbe wenyewe. La kwanza. Tukaondoa utaratibu wa Zanzibar kujiunga na taasisi zote, waweze kujiunga bila masharti yoyote. Tukaondoa Zanzibar iweze kukopa na inapohitaji dhamana kwenye serikali ya jamhuri, isiwe ni hiari kwa serikali ya jamhuri kutoa dhamana hiyo. Tukaweka utaratibu wa kisheria namna gani ajira katika muungano zitagawana kwa fomula maalum. Tukaweka la tano kwamba kero zote za muungano zinapotokea zisiendeshwe tena kisiasa, ziendeshwe kikatiba, na ambaye hatekelezi maamuzi apelekwe mahakamani afungwe. Ndugu zangu, watu hao wametoka. Mimi nawauliza, Wanasema oh, tunawatetea Wazanzibari. Unawatetea Wazanzibari kwa maneno gani? Nendeni kwenye Hansard ya bunge, hamuyakuti maneno yao, maana wamekimbia, na bunge linaenda kwa Hansard ili hawa watoto wadogo wanapokuja mbele ya safari wapate pahala kupata rejea. Utapata wapi rejea kama wewe ulikimbia bungeni? Tutakuamini vipi kama wewe ulitetea serikali ya mkataba? Tutakuamini vipi kama ulitetea serikali tatu? Mnanielewa ndugu zangu? Ndivyo tulivyofundwa sisi, ndivyo tulivyosomeshwa. Huwezi kukimbia kutunga sheria, huwezi kukimbia kutunga katiba. Lakini baya zaidi, ndugu zangu, niwaambie, bunge hili la mwisho, bunge la mwisho tulipitisha sheria. Ilikuja sheria inayosema utaratibu wa mafuta na gesi sasa utizame kwa utaratibu mpya wa kisheria. Mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri akatuita Wazanzibari. Baada ya mimi kuhoji, nikamwambia mbona hii sheria bado inaturudisha nyuma kule kule kwamba mafuta yawe tena ya muungano? Akasema kwa sababu sheria imeshaingia bungeni, ni wajibu wenu kufanya mabadiliko. Ndugu zangu wote walitoka wakakimbia, tukabaki mimi na Dr. Saidi mbunge wa Pandani. Nikafanya amendment nikapeleka ndani ya bunge. Leo nakwambieni amendment imekubaliwa, mafuta na gesi sio tena ya muungano. Tunawauliza, usaliti wa Hamadi uko wapi? Msaliti aliyetoka akaacha sheria ile inasema mafuta bado yabaki ya muungano, huyo ndo msaliti. Leo wanapita huku kuomba kura. Lakini baya zaidi, baya zaidi nikwambieni waheshimiwa, watu hawa leo wanaomba kura, wanaomba kura kwa katiba hii walioikataa ya serikali mbili. Waulizeni, wanaomba kura kwa kura katiba ipi? Wanaomba kura kwa katiba hii. Mimi nawaambia mnafanya dhambi, mnakamata msaafu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnamwambia Mwenyezi Mungu tunakula kiapo kutia katiba hii, na wewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Halafu unakaa pembeni, unakaa misitaki, lakini mshahara huachi, kugombea huachi, marupurupu huachi, unafiki huo.